Dhambi zetu. Kiti chako cha rehema, Baba, nakitazama, magoti, magoti napiga Mungu Mwenyezi, Baba rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen. Mungu Mwenyezi, Baba rehema, ametuhurumia akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani. Kwa ajili yake ametusamehe dhambi zetu zote. Amen. Mungu amenihurumia, tendo hili kubwa sana, sikustahili jambo hili, nimelipata bure tu. Sasa najua haya yote, sasa najua haya yote, nasifu huruma yake, nasifu huruma yake.
Ukurasa wa 288, Zaburi ya siku ya ufufuko, Pasaka, 288 kwa 389. Haleluya, Bwana amefufuka, haleluya, amefufuka kweli, haleluya, haleluya. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwa wenye haki. Mkono wa kuume wa Bwana utenda Yaani amani ya Bwana, tukiimba siku ya furaha aliyofufuka Yesu kwa tabasamu na vigelegele. Amen. Leo ni siku ya Bwana ya ufufuko. Aya ya siku inasema, Kristo husema, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Tuombe. Mwenyezi Mungu, kwa kufa kwake mwana wako ameshinda dhambi na mauti, na kwa kufufuka kwake ameturejeshea uzima wa milele. Tujalie kushikamana na hayo ili tukusifu na kukushukuru daima. Kwa yeye Yesu Kristo aishie na kumiliki pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu daima milele na milele. Amen. Naomba tusikie somo letu la kwanza kama litakavyosomwa na mzee wetu aliyeandaliwa.
Yesu amefufuka.
Amefufuka kweli kweli, haleluya.
Sijasikia sauti za shangwe za watu wamtumainio Bwana. Kanisa, Bwana amefufuka.
Amefufuka kweli kweli, haleluya.
Amen. Somo letu la kwanza tunalipata katika kitabu cha Matendo Mtakatifu mlango ule wa 13. Matendo mlango wa 13 mstari wa 26 hadi ule wa 31. Matendo Mtakatifu 13 mstari wa 26 hadi 31, na watangulia kusoma. Ndugu zangu, wana wa ukoo wa Ibrahim na hao miongoni mwenu wanaomcha Mungu, kwetu sisi neno la wokovu huu limepelekwa. Kwa maana wakao Yerusalemu na wakuu wao, kwa kuwa hawakumjua yeye, wala maneno ya manabii yanayosomwa Sabato wameyatimiza kwa kumhukumu. Na ijapokuwa hawakuona sababu ya kumfisha, wakamwomba Pilato auawe. Hata walipokwisha kumaliza yote yaliyoandikwa, wakamteremsha katika ule mti, wakamweka kaburini. Lakini Mungu akamfufua katika wafu. Akaonekana siku nyingi na wale waliopanda naye kutoka Galilaya hata Yerusalemu, ambao sasa ndio walio mashahidi wake mbele ya watu. Amen.
Asante. Neno la Mungu ni taa na mwanga wa kutumulikia kila tunapopita. Haleluya. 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 Na sasa tutajiunga na Wakristo wa ulimwenguni wote, tutakiri ile imani ya Nikea, ukurasa wa 257.
Namwamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Namwamini Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka Mungu, yu nuru kutoka nuru, yu Mungu kweli kutoka Mungu kweli, mwana wa azali, asiyeumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye huyu vitu vyote viliumbwa. Aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu, akatwaa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu zamani za Pontio Pilato, aliteswa, akafa, akazikwa.
Siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu walio hai na wafu, na ufalme wake hauna mwisho. Twamwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Twaamini kanisa moja takatifu la Katoliki. Twakiri ubatizo mmoja kwa ondoleo